Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the north to the world.
Uliona kule kusini kule OCD anaandika barua ya kuzuia nini? Ya kuzuia mkutano. Na mimi mngenishirikisha barua kabla mjamjibu, mngeandika hivi: acha upumbavu wako mtiifu katibu wa chama. Anaandikaje hiyo barua nje na kanuni, nje na uchaguzi ni matangazo. Anakwambia msitumie nyimbo za chama, tutumie nyimbo za nani? Za baba yake. Huyu ameletwa hapa kwa mission. Mimi nimhakikishie hivi, sio hapa tu, kote ukiangalia, nenda kule kusini, wapi kule Simiyu, wapi kule, unaangalia unaona mambo gani? Kuna kijana mmoja amebambikizwa mahali, unaona anapeleka majina, anaandika majina, anaandika majina, alafu ule msimamizi, ukitaka kujua msimamizi sio msimamizi wa tume, ni kada wa CCM ana, kwa sababu mimi nikuletea majina ni nje ya utaratibu, unalisti yale majina kwenye daftari. Watu wetu ule utaratibu wa kawaida huko hivi, miaka yote tumeshiriki chaguzi, mkifunga jioni, mtu anachukua jina la mwisho na namba, labda ameishia namba 60 na anachukua namba ya kwanza. Kesho asubuhi mtakapokuja kurejea kwenye zoezi, unaangalia kama ile karatasi ndo ile ile. Sasa hivi hata karatasi hawaruhusiwi kuangalia, na ni maelekezo yametoka nchi nzima karibu. Maanake ni nini? Wakishachukua hii listi wanakwenda kutengeneza listi nyingine, na hiyo listi nyingine ndiyo itakayobandikwa siku ya uchaguzi, ambao watarotate wapiga kura. Wanachukua, tuna taarifa kwamba wanazungusha wapiga kura, wanachukua watu waliojiandikisha Lemara, wanawachukua na rais, wanawapeleka labda Igutoto, wanawapeleka wapi? Na yote yatakuwa ni matokeo mazuri kwangu. Na ndio sababu nataka wanachama wetu kanda kaskazini, viongozi wetu kanda kaskazini waendelee kuhamasisha watu wakajiandikisha. Vituo vingine havina mawakala, wamekataa kuapisha mawakala. Hebu niambie, unakwenda kwa wakala kwa mfano kwenye kituo, mkutano anawapa barua kuwapa saa 6 mchana, anambia kesho mje kuwapa saa 4. Saa 4. Mnamuomba vituo viko vingapi? Mwezi mmoja kabla hatoi vituo, alafu anakuja kuwapa vituo saa 8 mchana, anawaambia kesho saa 4 mlete watu kuwapa vituo 455. Nyie mmeandaa vituo 154 kama idadi ya mitaa ilivyo. Mnajitahidi, mnapata mawakala wenu kwa sababu ya mfumo wenu wa chama. Mnakuja halmashauri, katibu anamwambia tunakwenda kuwapa wapi? Anakuambia nendeni kata. Unafika kata, anawaita watendaji kwenye semina halmashauri. Mnarudi halmashauri, anasema shukeni chini, tafuteni hakimu. Mnakwenda kwa hakimu, hakimu ni kama hakimu kapigiwa simu, tunaomba barua ya mfawizi. Mnakwenda kwa mfawizi saa 10 jioni, saa 11 jioni. Sasa ndugu zangu na wanachama wenzetu na viongozi wenzangu mlioko hapa, kiini macho ni nchi nzima. Mimi niko kwenye group la kamati kuu la chama, niko kwenye group la kamati tendaji ya chama, siko kwenye magroup mengi sana, na group moja muhimu la rafiki zangu wengine ambao tuna na kanda, tunapokea taarifa za nchi nzima. Naangalia wananchi wanapata sababu ya kukata tamaa, lakini wito wetu ni kwamba watafanya kosa kubwa kama wakata tamaa kubwa kabisa. Mabalozi, amesema hapa mheshimiwa katibu, mabalozi wanakaa vituoni. Unajua ukitaka kujua unajua hii sense ya uchaguzi wa serikali ya mtaa hizi ni philosophy ama ni utawala za nchi za magharibi. Ukiwa kwenye uchaguzi kwa mfano London, ukasema jina langu naitwa Godbless Lema, ukatoa kitambulisho chako, wakaingiza jina lako kwenye kompyuta, kompyuta inasema mtaa unaoishi, una watoto wangapi, kama una gari, kama una mbwa, data zako zote zinapatikana pale. Na ndio maana hata Ulaya sensa inapofanyika haifanyiki kama huku. Huku hakunaga sensa, kuna kiini macho. Mimi wakupita kwangu ni hesabu, walinijuaje? Mimi kwa kwenye ile milioni 67 mimi hawajanihesabu.
Hakunaga sensa huko. Sensa watu wanajiandikisha wenyewe. Unapewa linki, unajaza mwenyewe taarifa zako. Ukijaza taarifa za uongo, umeshaweka jina lako hapa kubwa, kule system inasema familia ulionayo. Kama kuna mtu ametoka, system ya migration inasema kuna mtu ametoka. Sasa hapo unapokwenda kwenye kituo cha kupigia kura, kwa mfano Muriet, balozi na wananchi wasikie, balozi ni kierera wa CCM, haruhusiwi kuwepo kwenye kituo cha kupigia kura akafanya kazi za chama chake huko. Pale anatakiwa wakala na msimamizi. Hebu niambie, mwenyekiti wa serikali ya mtaa mahali kama Uswahilini Muriet anawezaje? Ni uongo. Anawezaje akatambua wakazi wote wa mtaa wa Uswahilini? Yaani uchaguzi huu umekaa kini macho. Mimi huku Block J Njiro hakuna watu wengi sana, lakini ukiniambia nikutajia majirani 30 50 sio juu, kuna vibalozi vinakaa pale. Huyu simjui, sema no, mimi nakaa sehemu fulani sehemu fulani, twende. Kuna watu wanazuiwa kujiandikisha, hasa vijana. Anasema balozi anasema mimi usimjui. Msimamizi anasema balozi amesema hakujui. Hebu niambie, msimamizi anampa legitimacy mtu ambaye hana haki kisheria ya kuzuia mtu kujiandikisha? Na mifumo huku nyumba hazina namba. Ingekuwa nje mtu ungesema anaishi nyumba na jina langu ni fulani. Msimamizi asingehitaji kujua hata anaishi nyumba namba ngapi, angeingiza jina akapress enter, ingemwambia unaishi nyumba namba ngapi, na asingemwandika kwa kalamu, angemclick kwamba huyu amekuja kujiandikisha. Sasa hapo huko mtaa wa Uswahilini ama kule Sinoni kule, mtaa mmoja una watu zaidi ya 20,000 30,000. Huyo mwenyekiti wa mtaa huyo ni kompyuta hii, ni super computer hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.